Leo nataka niwafundishe somo linalosema usiogope. Kwanza, kama wewe mgeni, nilikuwa naomba usubscribe kwenye hii channel yangu ili kila ninapopost video uwe unazipata hizo video. Neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara nyingi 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 sana. Nilipokuwa nimekaa nimefikiria, nikaona ni jinsi gani Mungu alivyokuwa anataka kutuambia sisi watu wake kuwa tusiogope, tuendelee kupambana katika hii dunia. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 11 kuna neno pale usiogope. Kwenye Mwanzo 21 mstari wa 17 pia neno usiogope naliona. Kwenye Mwanzo 26 mstari wa 24 pia naliona. Lakini nimependa zaidi katika Yoshua 1 mstari wa 9 nasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala kufedheheka, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Neno usiogope limeonekana pia katika Waamuzi 4 mstari wa 18 unakutana na neno usiogope. Kwenye Waamuzi 6 mstari wa 23 unakutana na neno usiogope. Kwenye Rutu 3 mstari wa 11 nao nimeipenda sana, ngoja nikusomee, na inasema, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Alikuwa anaambiwa hapa Rutu. Katika Samueli wa kwanza pia mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 unakutana na neno usiogope. Katika Samueli wa kwanza pia sura ya 22 mstari wa 23 unakutana na neno usiogope. Kwenye Samueli wa kwanza pia sura ya 23 mstari wa 17 unakutana na neno usiogope. Kwa hiyo ni jinsi gani Mungu alikuwa anataka tusiogope katika dunia hii, tupambane tukimtegemea nani? Yeye. Nakuomba kama mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Basuta Milanzi ili uendelee kupata vitu vingi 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 sana vinavyohusu neno la Mungu, ili kujiweka katika maisha yako ukiishi vile ambavyo Mungu anafanyaje, anataka. Pia naona katika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16 unasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Unaona neno usiogope. Neno ukifungua katika hii Biblia, neno usiogope kwangu mimi niliyofanya kwa research ya haraka haraka tu, nimekutana na neno usiogope mara 50. Inaongelea usiogope, usiogope, usiogope. Katika Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 13 pia tunakutana na neno usiogope. Katika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 20 pia tunakutana na neno nini? Usiogope. Usiogope ingine niliyopenda katika Yeremia 1 mstari wa 8 nasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa usiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe ili afanyaje? Akuokoe. Pia ukiangalia katika Agano Jipya, katika Luka 1:13 unakutana na neno usiogope. Katika Luka 1 mstari wa 30 pia unakutana na neno usiogope. Katika Luka 5 mstari wa 10 unakutana na neno usiogope. Katika Yohana 12 mstari wa 15 pia unakutana na neno usiogope. Katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa 9 unakutana na neno usiogope. Katika Ufunuo pia 1 mstari wa 17 unakutana na neno usiogope. Katika pia Ufunuo 2 mstari wa 10 unakutana na neno pia nini? Usiogope. Kwa tunaona ni jinsi gani Mungu anavyotuambia sisi. Ngoja nikusomee hii Ufunuo 1 mstari wa 17 inayosema, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Naona neno usiogope. Kwa hiyo ukichukua Biblia ukisema utafute neno usiogope, unakutana nalo ni mara nyingi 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 sana limeandikwa usiogope. Ni jinsi gani Mungu alivyo na upendo na sisi. Kwa anatutaka tusiogope unapopitia shida mbalimbali, kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye dhiki, kwenye njaa, usiogope. Muite yeye, atakusaidia. Wewe kijana umemaliza chuo hujapata kazi, usiogope. Pambana ukimtumaini Mungu, hiyo kazi utapata. Wewe mwanamke unaotafuta mume wa kukuoa, usiogope. Piga goti lako kwa ng'ania kwa Bwana, Mungu atakutafutia mume wako, utaolewa. Wewe mgonjwa unayeumwa, usiogope kusema mimi ndo basi tena nakufa. Hapana, usiogope, piga goti, mlilie Mungu wako, atakurejeshea afya yako. Yamkini unaumwa nini nini nini, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo usiogope katika haya maisha yako unayoishi kila siku, kwa maana kila siku kama nimepata mara 50 katika research yangu niliyofanya tu, nimepata neno usiogope mara 50 lipo katika Biblia. Kwa katika kila mwezi, siku zipo 30, katika kila mwezi Mungu anatuambia kila siku usiogope, kila siku usiogope, kila siku usiogope. Kwa kila mwaka, katika siku zote utakuta za mwaka hizi 365 au 366, Mungu yuko pamoja naye, anakuambia kila siku usiogope. Kwa kuanzia leo ukiamka, jua kuwa Mungu anakuambia usiogope. Kwa pambana ili kufikia hilo lengo lako unalotaka, ili kufikia hicho kitu ambacho Mungu amekukusudia katika hii dunia. Usibweteke tu kukaa, wewe usiogope, pambana na pambana katika haya maisha, utafanikiwa kile ambacho unakitaka. Kwa naombeni wapendwa, msiogope, usiogope kamwe, pambana, usiogope. Na kuomba kama ni mgeni, usisahau kusubscribe kwenye hii channel yangu ya BASUTA Milanzi ili uendelee kupata video mbalimbali kila ninapo post. Nawapenda sana, Mungu awabariki na muendelee kudumu, msiogope. Dumuni katika imani yenu mliokuwa nayo, dumuni katika maisha haya ya kumtafuta Mungu, dumuni katika maisha yako ya mapambano ya kila siku, ili uendelee kufikia ile ndoto yako ambayo daima ulikuwa ukiiota katika hii dunia, na ili uweze kufikia ile kusudi ambalo Mungu amekuleta nalo katika hii dunia. Amina, amina, amina. Nawapenda sana, nawapenda sana.